Hello guys, my name is Eunice Johny, working in Saudi Arabia, and I am a Kenyan. And today guys, I want us to know the things you're supposed to do to get the attraction and love from the kids, especially if you're working as a nanny or you are working in school whereby you are teaching maybe from nursery school, you are teaching nursery class from class 1 to class 4. How can you get the love from the kids? So guys, before that, today my gratitude goes to those ones who have already subscribed to my channel, the likes and the comments. I'm really grateful guys. May God bless you. May you never lack. I'm really humbled, and if you have not yet subscribed, please make sure you subscribe, like, share and comment down below. Tell me what you feel about my content. Thank you guys. So let's do this. Have a seat, relax, and let's do this. So guys, today nataka tuongee tujue kuhusu vile unaweza fanya ndio watoto wakupende. Nitataka kuongelea sana sana especially those people who are working in Saudi Arabia ama in Arab countries. Tunajua watoto wa Waarabu wanakuanga na tabia zile za kutusiana, tabia zenye sio pleasing, they don't have pleasing behaviors. But what can you do to get the attraction and love of these kids? So one thing you should do, make sure kama wewe ni nani unatekia care mtoto mdogo, ama kama tuseme ni kutoka 3 years and above, unaweza pata upendo wake aje. Sana sana unapata huku kuna TV zenye zinakuanga na YouTube. So venye ningetaka kukuambia, unaenda kwa YouTube, kwa TV, unaweka nyimbo huyo mtoto zenye atakuwa akiwatch huko kwa TV. As the baby is watching the television, you make sure that you are beside her. Sawa, make sure you come beside her. Kama ni nyimbo za kudanziwa, una dance pamoja na yeye. Ukiona ana dance dance, ana make to moves hivyo, una dance dance na yeye, unamuonyesha unampenda, unamuonyesha ule upendo, like we are together with you in this. Una get, we are together with you in this, nakupenda, I love what you love, I like what you like. Unaona? And when the kid ataona hivyo, venye mtoto ataona hivyo, atajua unampenda kabisa. Unaweza kuwa maybe unatekea care mtoto wa kutoka maybe 5 years to 10 years. The same thing, sometimes unaekanga nyimbo kwa nini kwa TV, wanaanza kucheza hizo nyimbo, wanaanza kunini kudance to the rhythm of the songs that they are being playing in the television. So please make sure you join them, even hata kama ingwa ni 30 seconds, hata kama ingwa ni 1 minute, if you are so busy, because unajua huku kazi zinakuanga mingi. Take even if it's 30 seconds, 1 minute at least, enda uanze kucheza na hata even ingawa hujui the nini the moves za nyimbo za Waarabu, just try your best, anza kucheza na wao, anza kudance na wao, and I'm telling you, those kids will damn love you, they will damn love you. Kitu ingine unaweza fanya, tuseme for example umeona watoto wanacheza, can you be part of them? Kama unajua uko busy sana, chukua hizo 2 minutes and be part of them, try to play with them, mwambie mnaweza nionyesha hii game yenu venye mnachezanga, unaweza nionyesha hapa venye mnafanyanga. At least your kid ata feel love, ataona yani like you are concerned, unampenda, you want to be related with her or with him, you want to be there for there with them, you want to be around them, and they will feel your love. But acha niwaambie, if you know you are taking care of babies and then all the time you are keeping yourself busy, hata huwezi have even that second ya kucheza na huyo mtoto ama ya kukua uko around her, as in ama around him if it's a boy or a girl, let me tell you, you can't get the attraction and love from these kids. So please, if you want to get love and affection from these kids, make sure you like what they like, make sure you love what they love. And let me tell you, like now for example, if you are working in a school, an example I can give you, you're working in a school, you are teaching from class 1 to class 4, especially if you're working in Saudi Arabia or in other countries as a teacher, make sure during break times unatafuta time unaanza kucheza cheza na watoto kidogo tu, hata kama iwazi sana, because there is hakunanga that too much interaction between kids and the teachers. But you as a teacher, you can create your own time and have fun with the kids that you are teaching and have fun with your kids, sawa? So kama ni PE time, you can go and have fun with them, hata kama ingwa ni 5 minutes, hata kama ingwa ni 3 minutes, it's more than enough. It will bring a lot of love, it will show a lot of love to the kids, sawa? So vile ningetaka kusema, when you do that, tuseme for example, tunajua sana watoto wa Arabu wanapenda kutusiana, unaweza kuta na kuita kerba, jinia, homara, unaona maneno kama hiyo. But let me tell you, once you are close to these kids, huh? Okay, hiyo majina yenye nimesema ni ya Kiarabu, I won't say them in English, but si majina poa yenyewe. So I just hope you will bear with this, because some ones I can't just remove from my mouth na Kisungu ama Kiswahili. So just bear kama uelewi Kiarabu. So what am I trying to say? Kama unajua uko close to these kids, acha niwaambie ukweli. By the way, the funny thing, The easiest way, hata ukiona nakuita hiyo majina yote, tebu nikwambie, umuonyeshe unampenda na anakupenda. I'm telling you, hiyo majina ataacha kukuitanga. Kama unaona amekuita, unamwambia okay, for example tuseme anaitwa Dorin. For example unamwambia Dorin ama Hamisha, Hamisa, please achana kuniita venye unaniita. Si unajua nakupenda na mimi na wewe unanipenda. Kama unanipenda, mtu mwenye unapenda huwezi ukakuwa unamwambia maneno mabaya, huwezi ukakuwa ukimwambia huwezi kuwa unatusi mtu mwenye unapenda. Na tena kama mimi sikutusi na mimi ni mkubwa kukuliko, mbona wewe unitusi? Let me tell you, the kid will feel it. Ataifeel, I'm telling you. Na next time atarekebisha. Hata by the way akikuita by mistake, 'cause hizo maneno zinakuwa kwa midomo yao, akikuita by mistake, let me tell you, she or he will always apologize. He will always say sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. So please make sure you pray with them. Another thing, unaweza kuwa for example kama ni katoto kandogo, tuseme ni katoto kako na 3 years hapo 4 years, unajua watoto hawajui kucheza sana, hawajui mambo mingi sana. Siwekele, chukua paper hii nini, hii nini, pan paper ama inaitangwa nini, hizi iPad zenye zinakuanga, hizi paper zinakuanga za white zenye zinanunuliwa, zenye watu wangu wananunua za kutumia kwa shule. Unawekelea mkono yako katoto hapo hivyo, unachora mkono yake hivi na pen, unaona, then unamwambia wow, unamwambia tu anaona wow, umechora mkono wake. She will appreciate, she will feel good, ama he will feel good, kama ni msichana ama ni kijana. And then another thing ningetaka kusema, yeah, unaweza fanya hivyo tena, hata kama ingawa ni mtoto mdogo ama ni mtoto mkubwa, anza kumwambia okay, tuchukue hii karatasi tuanze kuandika, tuandike 1 2 3 4 5. The kid will feel happy with you. Okay, anza kumwimbia tu wimbo twenye unajua twa kizungu, twenye unajua twa kizungu tunaimbianga watoto, muimbie hata kama ingawa kwa old, kulingana na age ya huyo mtoto mwenye unatekia care. And by that huyu mtoto atakuwa na feel the closeness and the love that is coming from you, unaona, deep from you. Kitu kingine unaweza fanya, okay, tuseme sometimes amekaa chini pahali, maybe unaona ni kama ameboeka ama ni kulia nalia, anza kumwimbia tu wimbo ama anza kumdansia, start dancing, start dancing, dance, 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 dance. Huyu mtoto afeel as in huyu mtu wakati niko in my low moment is there to uplift my spirit, unaona. So ukimu as in kuna mtu by the way mwenye wanga ataki kufeel the warmth ama the as in ile hug, like when someone is in stress or analia, anatakanga everyone to hug them, they want to be hugged tightly, they want to feel the love. The same thing with the kids. Usiseme ati ni mtoto, the same thing with the kid. Wakati unaona analia, enda mwambie aki baby pole, unaona, just try to soothe her or him, try to soothe, try to give soothing ones. Yeah, achilia hizo maneno ya hiyo nini, soothing ones, and by that this kid will really really fall in love with you. And let me tell you, these kids are so nice by the way. If you know how to treat them nicely, let me tell you, they will treat you nicely. Kama unajua mtoto anakuanga ni okay, sasa tumia hiyo word nilikuwa nataka kutumia. For example, kuna watoto wenye watakangi, like ako na biscuit, unamwambia nipe, anakwambia hapana, nipe, anakwambia hapana. If you know the kind of kids you are taking care of, they are like that, they are selfish. Let me use the word selfish. They are selfish. Hata kama ingawa uko kwa Warabuni, hata kama ingawa uko Kenya ama unafanya kazi wapi, wherever you are doing, this will apply to every nanny out there, everyone who is taking care of kids out there, every teacher who is teaching the kids out there. This will apply to you, this will apply to everybody. So what am I trying to say? Kama unajua, okay, kama unajua, oh God, hata nimesahau, nimeongea sana. So venye nilikuwa nataka kusema, ukijua kurelate nao watoto, it will be very easy for you as in kukaa na wao wakupende. Na ndio nilikuwa nasema unaongelea mambo ya selfish. If you know that the kids you are taking care of wanakuanga selfish, teach them how to be sharing. Unaona, waambie sharing is caring, baby. You know what, if you have small, give small to your friend, give small to your brother or to your sister. Teach them how to be caring, how to be sharing, how to share their things, how to define things equally with the other friends or with the family members, because kuna mtoto unaweza pata by the way anakatamba kupea brother yake ama sister yake. So when you teach them, they will know, oh, so I'm not doing the right thing. So she will be like, or he will be like, wow, okay, I have to change my behavior. You know what, okay. And let me tell you, the next minute you will find that that kid, whenever she has something, she will always be sharing. Sawa? Kama unaona aonyesi mtu mwingine upendo, mwambie you should show love, you should show love to your friends, to your family. As in, wewe unaona akiwa mtoto mdogo, but let me tell you, those ones that you are uttering, those ones you are giving to her, those ones you are showering her with, now I'm telling you, she's putting it in her mind or in his mind. And let me tell you, one day you will see her doing exactly what you are telling to her. Kama unaona mtoto anacheza na mchanga, sometimes unaonanga wananunuanga mchanga, enda hapo kwa mchanga, anza kucheza na yeye na hiyo mchanga kidogo kidogo tu.
Hata kama ni dakika ndogo. Kama unaona ako kwa bedroom, kama mko kwa bedroom, akienda kwa bedroom, mweke kwa kitanda juu. Anza kucheza na yeye huko kwa kitanda. Cheza cheza na yeye game, yani za kujificha, unatoka. Yani zile time yenye uko free, create time for the kids that you are taking care of. Create time for the kids that you are teaching, and I'm telling you, you will get immense love from those kids, and you will come and you will tell me that really this one, it worked for you. Sawa? Because kama unaonyesha mtoto upendo, huyu mtoto hawezi akakutusi. Kama unaonyesha mtoto unampenda na mnacheza na yeye, you always close to them, I'm telling you, they can't do anything that will hurt your feelings. Sawa? So ukifanya hivyo, I know it will work for you guys. I know it will work for you. Thank you so much. If you have not yet subscribed to my channel, please make sure you subscribe, like, share, comment down below. Thank you so much, and hashtag God's blessings. Till next time, guys. Bye bye.